Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako pendwa cha mapishi kupitia channel yako ya ITV. Leo utakuwa nami mpishi wako MC Mary Kanana. Nimekuandalia chakula kizuri kabisa. Tutakuwa na wali wa mchaichai, lakini wali huo utaliwa na kuku wa kienyeji ambaye amechanganywa na karanga na viungo vingine kama viazi, hoho, karoti na nini, tutakwenda kujionea. Katika pishi letu la leo, mahitaji yetu tutatumia kuku wa kienyeji, unaweza ukatumia hata wa kisasa sawa. Hapa tutakuwa na paprika kwa ajili ya mchuzi. Hapa tuna karanga ya kusaga, peanut butter, tuna mafuta ya kula, tunayo nyanya ambayo ni nyanya ya packed, ya nyanya ya kusaga. Hapa tuna pilipili hoho, tutakuwa tuna pilipili manga. Haya ni maharage machanga au green beans. Tuna vitunguu maji, karoti. Hii ni nyanya nimeisaga. Hapa tuna viazi mviringo na kata vipande vikubwa vikubwa. Hivi ni vitunguu swaumu. Hapa tuna chicken masala. Hapa tuna curry powder. Hizi ni carrot kwa ajili ya kuweka kwenye wali. Hapa tuna chumvi. Na hapa tutatumia mchaichai kama unavyouona, tutauchemsha, tutauweka jikoni, tutachemsha, tutachuja yale maji yake, tutatumia kupikia wali. Tunao mchele wetu kiasi kwa ajili ya kula pamoja na huyu kuku ambaye atachanganywa na karanga za kusaga. Kwa kwanza, hatua ya kwanza tutachemsha mchaichai wetu ili tuweze kupata yale maji ambayo tutayatumia kupika wali wetu. Tukiweka mchaichai wetu jikoni, tutafunika ili uweze kuchemka kabisa mpaka tuweze kupata yale maji ambayo yana rangi ya kijani ambayo ndo tutayatumia kupikia wali wetu. Wakati huo maji yanachemka, tutaendelea na zoezi la kuandaa kuku. Tunaye kuku wetu hapa kama anavyoonekana. Tutaweka vipande vyetu kwenye sufuria ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kupikia kuku namna hii. Kama nilivyosema hapo awali, si lazima kuku, unaweza ukatumia nyama ya ng'ombe, ukatumia nyama ya mbuzi, vyote vinafaa tu. Kimaliza tutaweka chumvi kiasi. Baada ya hapo, tutaendelea na viungo vingine kama vitunguu swaumu hapa. Vitunguu swaumu. Tunayo garam masala tutaweka. Tunayo curry powder tutaweka curry powder ambayo tumeichanganya na chicken masala. Kwa unaweza kuweka kimoja au ukaweka vyote namna unavyopenda mwenyewe. Hapa tuna vitunguu maji. Vitunguu maji vibichi ambavyo havijakaangwa. Tunazo nyanya ambayo nimeisaga vizuri kabisa. Unaweza kama hujasaga na blender, unaweza hata kutumia kukwangua tu kama hivyo. Tutaweka pilipili manga. Pilipili manga inawasha kidogo, kwa hiyo usiweke nyingi, kwa sababu kama chakula kitatumiwa na watoto itawaletea shida wakati wa kula. Tutamalizia paprika. Hiki ni kiungo cha mchuzi pia, inaitwa paprika. Tutawasha moto wetu kwa ajili ya kuchemsha huyu kuku ambaye tayari amewekwa viungo baadhi. Kuna vingine vimebaki ambavyo tutaendelea kuona mwishoni tunaviweka kipindi gani. Funika kuku wako, mwache achemke na moto mdogo, moto usiwe mkali sana. Baada ya maji yetu kuchemka yenye mchaichai, tutazima jiko, tutayachuja, tutoe huu mchaichai ili tubaki tu na maji ambayo tutayatumia kupikia wali. Kama unavyoona maji yetu yamebadilika rangi, yamekuwa ya kijani kabisa. Kwa Kwa hiyo haya ndio tutatumia kupikia wali wetu. Kwa leo tutakula wali wa mchaichai na kuku wa karanga, kuku wa kienyeji leo tumeandaa. Kwa ajili ya wali tutaweka mafuta, tutaacha yachemke kidogo, alafu tutaweka mchele, tutakaanga kidogo. Baada ya hapo tutaweka maji, haya maji ambayo tumechanganya na mchaichai, tutakoroga. Ukishaweka maji yako ya kutosha, utafunika, utawacha kwa muda mfupi. Wakati wali wetu unaendelea kuiva, tutaenda kugeuza kuku wetu tuone amefika katika hatua gani. Tutafunika tena aendelee kuiva. Kumbuka bado tunavyo viungo vingine hatujaweka, tuna pilipili hoho, tuna maharage machanga, tunayo nyanya ya kopo, tuna viazi pia. Sasa hapa kwa hatua hii tunaweza kuweka viazi vyetu. Utakata size kama hii au ndogo zaidi ya hapa, ukavikata vikubwa zaidi ya hapa, inategemea wewe unapendaje. Baada ya kuweka viazi tutafunika, tuache viendelee kuchemka. Mwishoni tutamalizia viungo vilivyobaki. Sasa tutafunua kuku wetu tuweze kumalizia vile viungo vilivyobaki. Hapa tuna nyanya ya kopo, ya nyanya ya kusaga, tomato paste. Baada ya hapo tunazo carrot, lakini pia tuna maharage machanga au green beans. Baada ya hapo mwisho kabisa tunamalizia karanga. Hii ni karanga ya kusaga. Unaweza ukatumia karanga au kama huna karanga unaweza ukaweka nazi. Wengine pia wanaweza kuweka maziwa, ukapata kitu kizuri tu. Sasa utakoroga ili viweze kuchanganyika vyote kwa pamoja. Karanga huwa tunaiweka mwishoni kwa sababu karanga huwa ina tabia ya kuungua au kushika chini. Hakikisha ukishapika kuku wako ameiva, ndio unaweka karanga pamoja na hivyo viungo vingine kama nyanya ya kopo pamoja na hoho, green beans pamoja na carrot. Na vyenyewe vitaki kukaa sana jikoni. Kwa hiyo unaacha kwa muda mfupi, baadaye unatoa, kuku wetu atakuwa tayari. Tutafunika kwa muda mfupi, baadaye tutakuja kutoa, tuende kwenye wali. Ona wali wetu unaendelea vizuri kabisa. Wali wetu kumbuka tumetumia maji ya mchaichai. Utaugeuza, utaona kama umebadilika rangi kidogo kwa sababu ya ile rangi ya kijani ya kwenye mchaichai. Wenyewe naona bado kidogo, kwa hiyo tutafunika tuache uendelee kuiva. Baada ya wali wetu kukaribia kuiva, tutaweka pilipili hoho na hii ni carrot. Kwa jina lingine huu unaitwa wali maua. Ukishaweka utageuza. Huu ni wali wetu wa mchaichai ambao pia tumewekea karoti na hoho kama zinavyoonekana. Wali unapendeza kabisa. Utageuza, unapata muonekano kama huu mzuri. Baada ya kuweka maji ya mchaichai, unaona wali umekuwa kama wa kijani kwa mbali. Alafu Tunakuja kuongezea hizi pilipili hoho pamoja na carrot. Baada ya hapo unafunika, unauacha kwa muda mfupi, tutautoa pamoja na kuku wetu naye atakuwa tayari. Kama unavyoona wali wetu uko tayari. Tumetumia maji ya mchaichai. Baada ya wali wetu kukaribia kuiva, tumeweka hoho pamoja na carrot. Tumepata muonekano kama huu. Kwa hiyo huu ni wali ambao umepikwa kwa mchaichai, lakini pia tumeuongezea carrot na hoho. Kwa hiyo tunaweza tukauita wali maua au wali wa mchaichai, vyovyote utakavyopenda. Baada ya kumalizana na wali wetu, twende sasa tukaangalie kuku wetu. Kuku wetu anaonekana kama hivi. Ni kuku wa karanga huyu ambaye tumemweka na viungo vingine. Tunayo maharage machanga, tuna viazi, hoho pamoja na carrot. Basi tutapakua kwenye sahani yetu tayari kwa kwenda mezani. Kama ilivyo kawaida, ukiweka chakula chako kwenye sahani lazima uirembe kidogo, na hii nimetumia vitunguu maji pamoja na nyanya. Kwa tutaweka wali wetu namna hii. Wale ambao mnatamani kujifunza, karibu, taratibu nitawapa mtakaponipigia simu. Darasa litakufikia mkoani kwako. Tutawasiliana namna gani uweze kujiunga. Tunakwenda mkoa kwa mkoa sasa hivi ili wote tuweze kupata huu ujuzi. Karibuni sana. Kisha na zile mboga mboga zinaonekana hapa ambazo tumeweka. Tutapata muonekano kama huu. Pishi letu la leo ilikuwa ni wali wa mchaichai ambao tumeuchanganya na hoho na carrot, lakini wali wetu utaliwa na kuku ambaye amewekwa viungo vingine, lakini zaidi sana tumemuunga na karanga. Lakini kuku pia unaweza ukaunga na karanga au ukaunga nazi, ukaweka maziwa, namna wewe jinsi utakavyopenda. Kwa hiyo sisi leo tuliona kuku wetu aliwe na wali wa mchaichai. Mpaka hapo tunakuwa tuna la ziada. Ulikuwa nami mpishi wako Mary Kanana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.